Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, wapenzi wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wa Bwana Mtume, kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia neema ya Uislamu na neema ya mwezi mtukufu wa Kiislamu. Mwezi huu ni mwezi wa ibada. Mwenyezi Mungu mwenyewe anauthibitisha ndani ya Qur'an. Anasema mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwepo kabla yenu nyinyi Waislamu. Yani kabla yetu sisi kuna watu walikuwa nyuma yetu walilazimishwa kufunga, ili maana ya kufunga watu wawe wacha Mungu. Kusudio tu la Mwenyezi Mungu sisi tufunge ili tuwe wacha Mungu. Na hiyo pepo ya Mungu tunayoisikia au Mungu anayotuelekeza pepo peponi watakwenda wacha Mungu. Peponi watakwenda wacha Mungu. Na ndiyo maana tunatakiwa tufunge. Mwanadamu yoyote ili awe mcha Mungu ni lazima kufunga, na ibada ya kufunga ni ibada kubwa kabisa. Kuna watu wana vyakula viko ndani ya mafriji wanaacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wacha wewe na mimi unaishi ndia muogo, labda ukifunga unaona umebudget. Kuna watu wana uchumi wanaacha kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Huu ndio ucha Mungu. Swala la saumu, Mwenyezi Mungu yeye ndio anayejua na ndio atakayelipa. Unaweza ukawa faraga ukanywa maji ukaja ukatudanganya nimefunga. Kwa hiyo Mungu ndio anayeona. Sasa juzi nimezungumzia watu wanaofanya mzaha wa dini, wanaotengeneza filamu za Kiislamu, wanaoakti kuisoma Qur'ani kihuni. Ili nilizungumza, unajua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio mwezi wa mchezo, sio mwezi wa mzaha, sio mwezi wa kuakti filamu. Ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa kuisoma Qur'ani, ni mwezi wa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, ni mwezi wa kufanya sana tasbihi, fanya zikri kwa wingi sana mwezi huu. Mtake msamaha Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Usikubali kushinda kwenye makelamu, mabao. Umekaa nyumbani unaangalia machaneli ya mafilamu, umekaa nyumbani unaweka mafilamu ya eti hizi filamu za Kiislamu. Brother, hakuna filamu ya Kiislamu. Faida yako haipo kwa kuangalia filamu. Faida yako haipo kwa ajili ya kusikiliza music. Faida yako ipo ni ya kujuta na kutubu mbele ya Mola wako. Yale uliyofanya nje ya Ramadhani, yawezekana toba yako ndio ikawa ya mwisho, Mwenyezi Mungu akaipokea, na baada ya Ramadhani Mwenyezi Mungu akakuchukua mja wake, ukafikia sehemu iliyokuwa bora. Sasa nashangaa sana hawa ndugu zetu wa Kristo, mimi napenda kuwataja ndugu zetu wa Kristo, tunaheshimiana nao sana, naomba tuendelee kuheshimiana. Tunapozungumza mambo yetu ya dini kama haya, anatokea mtu ana comment za kihuni. Jamani, tufikie sehemu tuheshimiane. Hii dini ni ya Mungu yetu sisi Waislamu tunaamini hivyo, na hii ni nchi ya watu wote. Unayo haki ya kuwa na dini yako na mimi na haki ya kuwa dini yangu. Tunapozungumza challenge za kudebate baina ya Uislamu na Ukristo, kwa sababu wenzetu nyinyi hamna hata vifua. Nyinyi kila siku mmezoea vinywa vyenu viko wazi, mmezoea kutukana tu, kutukana tu, kutukana tu watu. Sasa mimi najishangaa. Nimezungumza juzi kuhusu mzaha wa filamu Waislamu, kuhusu mzaha wa filamu. Ana comment Mkristo mmoja, oh, wacheza filamu wote ni Waislamu. Kwa nani kakwambia Wakristo? Waislamu ndio wacheza filamu, sawa? Waislamu ndio wagunduzi wa mambo yote. Unasema filamu tu. Siasa ni Waislamu, filamu ni Waislamu, mpira ni Waislamu. Hata mpira wa Simba na Yanga, wafadhili na wadhamini wanaolipa wachezaji ni Waislamu. Wachezaji wakubwa wa timu kubwa kubwa Simba na Yanga kwa 90% wametoka miji ya Waislamu. Wametoka Morogoro, wametoka Kigoma na Tanga na Dar es Salaam yenyewe. Hii mikoa minne ndio imetoa wachezaji. Uliwahi kusikia Mbeya imetoa wachezaji? Katika wachezaji 3000 tukihesabu Tanzania, utapata wawili ndio wametoka Mbeya, mmoja akatoka kwa Uchagani. Sisemi kama na watukani Wanyakyusa wenzangu au Wachaga, nazungumza ukweli. Kuna mambo mengine Mtakuwa mnazungumza ya ajabu. Mimi sikumzuia kijana wa Kiislamu kucheza kuwa msanii, wala siingilii taaluma ya watu yaendelee na usanii wake. Nilichozungumzia kufanya mzaha, kuweka filamu za Kiislamu ndani ya mwezi wa Kiislamu, na hizo filamu za Kiislamu bado ni uongo, mnawadanganya watu. Maisha yenu sio hayo ya Kiislamu. Unajua tusiwe kama watu hatuna, unakuwa uwezo wetu ni mdogo sana wa kufikiri. Kinachoweza kikamwelimisha Muislamu na akamwogopa Mwenyezi Mungu sio filamu. Kinachoweza kikamfanya mwanadamu akamwogopa Mwenyezi Mungu ni maneno ya Mungu, Qur'an, na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya sio akili yangu, Mungu mwenyewe ameyasema ndani ya Qur'an katika surati Anfal sura ya 8 aya ya 2. Mwenyezi Mungu anasema waumini wa kweli ni wale wanapotaja Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, wanaposomewa aya zake Mwenyezi Mungu imani zao zinapanda. Hakusema wanaoangalia filamu. Kwa ili mwanadamu imani yake iongezeke, imani yake izidi, aisome Qur'an. Kama hawezi kuisoma asikilize mashehe wamwelekeze Qur'an inasema nini. Asitoke kwenye darasa za Kiislamu, ashinde kwenye darasa, agalegale msikitini usiku kucha mchana kutwa. Akirudi nyumbani kwake asome Qur'ani, aimize familia yake isome Qur'an, nyumba yake itapakae aya za Mungu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio Uislamu. Leo anakurupuka tu mtu mwingine kwa chuki. Oh, Waislamu ndio wacheza filamu. Kwa nani kakwambia Waislamu sio wacheza filamu? Wewe kama una chuki zako zipeleke huko bwana, tuachie mwezi wetu sisi tufanye ibada ya kumcha Mwenyezi Mungu. Hatuhitaji malumbano, hatuna nafasi ya kufanya mzaha kwenye dini. Huu ni mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu katupendelea kutupa neema ya kufanya toba. Nikaenda mbele nikazungumza swala la kutoa. Mwingine kakurupuka, oh, sasa unamfundisha rais kwani hajui? Wacha tukwambie, dini yetu ni dini ya nidhamu na ni dini ya kukumbushana. Nayo mamlaka na uwezo wa kumkumbusha hata mufti. Lakini ninamkumbusha vipi mufti? Kwa adabu au kwa kumdharau? Kama namkumbusha kwa adabu na nidhamu kama kiongozi wangu wa kiroho, wa kidini, ana nafasi ya kunisikiliza. Kama namkumbusha kwa kumdhalilisha, huo sio ukumbushaji, utakuwa ni kumdhalilisha kiongozi wako wa kiroho. Hatonisikiliza na nitapata dhambi, kwa sababu mufti ni kiongozi mkubwa kabisa wa kidini. Kwa msije mkafikiri tunapozungumza mambo haya tunazungumza sijui kwa kufurahi. Mimi jamani, napokaa kwenye dini sihitaji kumfurahisha mtu. Ninapokaa kwenye dini nahitaji kueleza dini. Kwa hiyo nieleze na swala la chakula na swala la sadaka. Sadaka ndugu zanguni ni kitu muhimu sana, na Mtume amekifadhilisha sana. Na mwezi wa kutoa sadaka na zaka ndio huu, ndio mwezi wa kutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio mwalimu wa mafundisho mema anasema, tibieni maradhi yenu, tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Unaweza ukawa na kisukari, una pressure, una kansa, figo zimeharibika, mapesa unayo. Sizungumzi kwa maskini, maskini ya Mungu. Mtu mwenye mapesa ana maradhi, mama yake anaumwa, baba yake, kaka yake, ndugu yake. Toa sadaka, mtolee hata ndugu yako sadaka. Mtume anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Sadaka ni tiba, tiba ya moyo, tiba ya kiwiliwili. Na sadaka njema inayotolewa kwa wakati. Sadaka njema inatolewa kwa wakati. Msifikiri sadaka njema ni ile inatolewa kwa wakati husika. Mfano, mtu umemkuta anahitaji sadaka muda huo, basi msaidie kipindi kile ili katatue tatizo kwa wakati. Sio mtu anahitaji sadaka leo, unaenda kukaa baada ya wiki mbili ndio unampa sadaka ile. Ni kweli utalipwa kwa sababu umempa, lakini unaonaje ungemtatulia tatizo muda ule? Ingekuwa kwake furaha namna gani? Mfano, kuna watu maskini hawajui watafuturu nini, hawajui watakula daku nini, hawajui wake zao watavaa nguo ya rangi gani, watoto watavaa kanzu gani, watoto watavaa mabaibui ya rangi gani, chakula nyumbani, hata ule mchele wa mapembe wallahi hajui atapata wapi ya Rabbi.
Sasa wewe Mwenyezi Mungu amekujalia kukupa neema, basi wasaidie hawa watu kwa muda maalum. Mkono wa kutoa ni bora kuliko wa kupokea. Mwenyezi Mungu atakurahisishia mambo yako yote duniani na kesho akhera. Yaani ukitaka kwenda peponi kwa mujibu wa dini yetu ni vitu vyepesi zaidi. Nikaenda mbali nikamuomba rais wangu Samia Suluhu Hassan. Ni rais wa watu na ni kiongozi msikivu na ni Muislamu. Ndio maana nikamuomba, nikamueleza mama, rais wangu mpendwa, amiri jeshi mkuu na viongozi wote wa Kiislamu. Nikaomba na matajiri wote wa Kiislamu, hebu kaeni muangalie na mumche Mungu wa ndani na nje mnaonisikiliza. Kuna watu wako nje wanatoa sadaka kuleta Tanzania, Afrika. Kaeni muangalie, msiwape watu sadaka kwa kuwapenda kwenu. Wapeni watu sadaka aliyowapenda Mungu wapewe. Narudia tena, msitoe sadaka kuwapa watu au zaka kwa kuwapenda kwenu nyinyi mnawapenda. Toweni sadaka na zaka kwa kuwapa watu waliowataka Mungu wapewe. Kwa sababu kuna mtu bila kumpa mtu anayemtaka yeye, anaona hajatoa sadaka, hajatoa zaka. Wakati wako watu wanatakiwa kupewa zaka, wako wanatakiwa kupewa sadaka, na Mungu mwenyewe ameorodhesha watu gani wanatakiwa kupewa zaka na sadaka. Turudi katika Qur'ani sura Toba, na ndio maana nilimuomba rais wangu. Rais ana zamana kubwa sana. Rais hataki kupa 500,000 au milioni 1, kwanza roho yako inapata amani. Nimepewa na rais? La, subhanallah, kanipa rais. Wewe unafikiri ni mapenzi ya namna gani yataongezeka kwake? Ni mapenzi ya namna gani? Sasa Mwenyezi Mungu anatoa maelekezo katika Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya 60. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anaelekeza, anasema hakika sadaka hupewa watu hawa. Nisikilize, hii ni sura Toba sura ya 9 amesema hivyo. Mwenyezi Mungu akasema sadaka hupewa watu hawa. Masikini. Kwanza Mungu anataka wapewe masikini sadaka. Masikini wanatakiwa wapewe sadaka. Hebu leta ule msafi. Masikini wanatakiwa wapewe sadaka kwa mujibu wa Qur'an. Masikini wanatakiwa wapewe sadaka. Sasa neno hili sadaka, wasomi wakaazima wakasema sio sadaka, ni zaka. Ngoja, Sura Toba sura ya 9 ni aya ya 60 hii hapa. Hebu utatusomea hapo 60, hebu isome hapo watu wasikie. Kwa sababu nikisema ya kwangu watasema Mwaipopo natengeneza maneno yako kichwani. Hiyo ni Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya 60. Naam.
Sadaka hupewa watu hawa:
Mwenyezi Mungu anatoa maelekezo watu wa kuwapa sadaka. Jamani, hii ni dini. Hii ni dini. Hii ni dini. Huwezi kuendesha dini kwa akili zako wewe. Dini inaendeshwa kwa maelekezo ya Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani na ulimi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu anasema sadaka upewa watu hawa. Kama hatujui sasa Mungu anaweza kutuelekeza
mafakiri na masikini
Mwenyezi Mungu kwanza anawataja wapewe. Sasa mashekhe maulama wakakusanya neno hilo wakasema sio sadaka, ni zaka inayokusudiwa hapa. Sasa Mungu anasema zaka upewa watu hawa au sadaka, masikini na mafakiri. Maskini mtu wa namna gani? Labda tumchambue. Watu wengi wanasema maskini yule ambaye hana miguu. Nani kakudanganya wewe? Nani kakudanganya maskini hana miguu? Maskini yule hana jicho, nani kakudanganya? Maneno ya kihuni ya barabarani mnaleta kwenye dini bwana. Kuna mtu hana miguu lakini bilionea. Kuna mtu hana jicho bilionea. Sasa Mungu anasema sadaka upewa kwa maskini na mafakiri. Maskini yule mtu anayeamka anapata riziki ya kula leo tu, hajui kesho atakula nini. Huyu ndio maskini. Mungu anasema mpeni sadaka, mpeni zaka. Wale masakini wale fukara. Fukara ni mtu ambaye anaamka hajui atakula yake atakula wapi maskini. Hajui atakula wapi. Mpeni zaka huyu Waislamu. Ehe.
na wanaozitumikia.
Angalia Mungu hekima yake, na wale wanaozitumikia. Hii ni TRA ya Kiislamu. Na ndio maana TRA ni watu wanaolipwa mishahara mikubwa ili wasipate tamaa ya kudokoa. Sasa Mungu anasema na wale wanaozikusanya. Kwa maana nzima hapa Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba ukitaka kutoa zaka hasa sio utoe wewe face to face. Sio haramu, sijasema, lakini Mungu hapo anapanga katika utawala wa Kiislamu. Utawala wa Kiislamu sasa haupo Hata tajiri mwenyewe anaweza akapeleka tu, akamwona Mwaipopo, akamwona Abdalla, akamwona Shabani, akamwona Mazinge, anaweza akatoa yeye mwenyewe tajiri kwa kujenga uaminifu, kwa sababu sasa hivi watu sio waaminifu, watu wamejaa wezi watupu ndani ya misikiti na nje ya misikiti. Mungu atunusuru ya Rabbi. Mungu atulinde katika matukio ya wizi. Sasa Mungu anasema na wale wanaozikusanya, yani kunakuwa na kamati inakusanya zaka, kamati ya watu waadilifu wanaomcha Mungu. Mungu anasema wakikusanya na wao wapewe fungu ili wasipate tamaa ya kudokoa zile. Na kwa nini Mungu amesema hivi? Ili unapokuja kunipa zaka yako mimi, baada ya miaka miwili ukiniona na mimi na drive gari kama ya kwako, ile ile yako nimezalisha. Usitembee kifua mbele ukasema unaona ile gari bila mimi Mwaipopo asingeendesha Mercedes Benz, zaka yangu ile. Sasa hiyo kuondoa kiburi.
Na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu,
Na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu, Mungu anasema na watu wanaosilimu wapewe zaka. Mungu sio mimi, mabwana Waislamu, msinitolee macho mimi mkasema kaanza. Mungu anasema na watu wanaosilimu wapeni zaka Waislamu.
na katika kuwapa uungwana watumwa, na katika kuwasaidia wenye deni,
Wasaidieni wenye deni na watumwa waungwana, kuwapa watumwa na watu wenye madeni. Mungu anasema wapeni zaka. Mfano mimi nadaiwa deni kubwa, kero inanisonga kwenye makini, sina kulipa. Wewe Mungu akupa neema ya pesa, njoo nipe zaka yako nilipe deni. Maliza andiko.
Na katika kutengeneza mambo ya Mwenyezi Mungu, na katika kupewa wasafiri walio.
Na katika kutengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, ina maana kama vile misikiti, unayo zaka, jenga hata msikiti ni zaka. Ni sadaka kubwa hiyo, ni zaka. Sadaka yenye kuendelea hiyo. Umeona? Kwa hiyo hayo ndio mafungu ya kupewa zaka. Ndio watu wanatakiwa kupewa sadaka hususan mwezi huu. Sasa nikamueleza hii ni Qur'ani, nikamuomba rais wangu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kama itakulizisha ikulu yako huwa mnatualika mashehe, mnawalika na sisi wahubiri tuje tule. Ukiangalia ile menu ya ikulu ni big food, ni high class food. Nikasema hivi, wale wote ukiangalia wanaoingia mle kwa 90% ni watu wana uwezo wa kujilisha, hawana shida wala dhiki ya chakula. Nikamwomba rais kama itamridhisha, serikali yake ni serikali sikivu na ni serikali ya utu na ungwana, na kuna watu wa serikali ni watu na ni ungwana, na ana watu Mama Samia rais wangu pendwa, wasaidizi wake waadilifu kwa 100%. Anaweza akawaambia nendeni mkatafute maskini, kwa sababu huwezi kupeleka kila mtu Ikulu. Ikulu ni sehemu tukufu. Tafuteni maskini, wale maimamu maskini, walimu wa madrasa maskini, wahubiri maskini, raia wa kawaida maskini, Waislamu wale maskini. Natoa zaka yangu milioni 100, mtakwenda mmegawia milioni 2, 3, 3, 5, 5. Inategemea na umaskini wa mtu sehemu aliyopo. Kwa sababu maskini wa Tabora vijijini ukimpa milioni 3 umempa hela nyingi sana, ni mtaji mkubwa. Maskini wa Dar es Salaam ukimpa milioni 3 ni mtaji mkubwa, lakini si mkubwa wa kutisha. Ukimpa milioni 5, milioni 10 umempa mtaji wa kutosha. Akifilisika ni mawili, yeye mwenyewe au sasa ni Mungu. Hiki ndicho nilichokisema. Mwingine kakurupuka, itabidi upewe wewe Mwaipopo. Mimi nimekwambia nipewe nigawe hiyo zaka au sadaka? Nimekwambia mimi nipewe nigawe hiyo zaka. Sasa haya ndiyo matatizo ya Waislamu wa Tanzania. Yaani ndio tunapozungumza dini watu hufanya joking. Yaani mtu anaona ukimwambia usiende Ikulu kufuturu au kula hiyo pesa itawapewa maskini, anaona kama umeshusha heshima yake. Hapana, sisi hatupo kwenye kudestroy heshima na nidhamu za watu, na wala hatupo kufanya mzaha. Tupo katika hali ya kuwahurumia maskini ndani ya Ramadhani. Wewe shekhe, wangapi wanakupitia wanakupa sadaka na zaka? Wako watu hawawezi kufikiwa. Wewe utasema mimi Mwaipopo ninasema kuna watu watanihurumia, atanipa 100,000, 200,000, milioni. Lakini wako watu maskini hawana sehemu ya kuombea, wako vijijini, wako humu Dar es Salaam, wako tabani, wallahi billahi. Hawa ndio ninaowasemea mimi Mwaipopo. Na kazi ya kiongozi wa dini ni kusemea watu wanyonge. Kazi ya kiongozi wa kiroho ni kusemea wanyonge. Sasa haya nayo kama tutakuwa tuyataki, sasa dini yetu itakuwa ni dini, tutakuwa na dini ya ajabu kwa kweli. Utakuwa uchamungu wetu ni wa mashaka sana, kwa sababu huruma ndiyo dini. Huruma ndiyo dini. Kitendo alichokifanya Rais Samia juzi kule Tanga ni kitendo cha huruma na cha utu.
Kwa nini sisi Waislamu tunapokuwa kwenye imani yetu hatuige mambo mengine? Alisimama rais akamwambia January Makamba, mimi ni mama. Mama anaweza akampiga kikofi mtoto, lakini akamfichia chakula. Huruma ya mzazi. Sasa na huruma kiongozi kwa watu wake wa dini. Lazima kiongozi wa dini awe na huruma kama mzazi anavyohurumia watoto. Anasema sasa nimekurudi mwanangu na kurudisha, njoo mwanangu. Akamkumbatia kumuonesha mahaba na mapenzi ya hali ya juu rais anavyohurumia watu wake. Sasa na sisi watu wa dini tuige hiyo mifano, na huu ni mwezi wa kusameheana. Kama nilikukosea nisamehe, kama ulinikosea nikusamehe. Na kazi ya mtu wa Mungu ni kusamehe na kusahau watu uliowasaidia. Haya ndio nimeona leo niyaseme kwa lengo zuri na nia nzuri na moyo safi ulionyooka. Wala sina ugomvi na mtu yoyote, wala sina chuki na mtu yoyote, wala sina husuda na mtu yoyote, na Mungu anisimamie na niongoze. Watu wa TikTok, kama kuna maswali ndio tumekwisha, tukapate swala ya Aisha, tuunganishe na Tarawih inshallah, na Mungu atufanyie wepesi. Wako watu ni maswali huko?
Huyu anasema mmoja, shehe, kwani kati ya khalifa na mufti nani kiongozi mkubwa?
Swali zuri, Mungu akulipe shekhe wangu, ni swali zuri sana. Tunaposema khalifa, kwanza wakati wa Mtume hapakuwa na mamufti, kulikuwa na makhalifa, kulikuwa na maamiri muminina, ndio viongozi waliokuwepo. Khalifa yani na maana ni kiongozi wa umma wa Kiislamu ambaye tunaweza tukamuita ni amiri muminina. Mufti ni mtu anayefutu masala. Mufti ni mtu anayefutu masala, ni mtu mwenye elimu kubwa, anafutu masala ya kidini. Kadhi huyo ni mwanasheria anayehukumu. Mufti yeye hahukumu, mufti anafutu, analeza hili jambo kwa mujibu wa Qur'an na Sunna liko hivi na hivi, basi yeye ana mahakama. Kadhi yeye ndo ana mahakama. Khalifa au kwa lugha nyingine amiri limuminina ni kiongozi wa waumini. Khalifa ni kiongozi, na Mungu amesema nitajalia, nimemjalia mwanadamu kuwa kiongozi, kuwa khalifa. Hata Qur'ani imesema, Mungu anasema nitakufanyeni kuwa makhalifa, yani nitakufanyeni kuwa viongozi nyinyi Waislamu kama nilivyowafanya walioamini kabla yenu, ikiwa kama mtamwamini Mwenyezi Mungu kisha mkatenda vitendo vizuri. Mungu anasema. Kwa hiyo kuna tofauti ya khalifa na mufti. Naam Sheikh, swali lingine. Tunaomba muwe mnaandaa maswali. Unajua maswali Waswahili wanasema yanaepusha uongo. Maswali yanaepusha uongo. Kwa hiyo kama tutakuwa na maswali ni kitu kizuri sana, kitu kizuri sana. Nafikiri wamekwisha eh? Aya, ndugu zangu, nafikiri sasa muda wetu wa kipindi chetu umekwisha. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu akubali funga yetu, Waislamu wa duniani kote, na kwa Ramadhani hii Mwenyezi Mungu ndiyo atujalie ibada zetu zikubalike. Na watu wa TikTok mnaweza mkaja mkatufuatilia kwenye YouTube yetu, utaandika Sheikh Mwaipopo TV, basi utaniona na klipu nyingi za mafundisho mengi ya Kiislamu utayapata. Wewe andika tu Sheikh Mwaipopo TV, utaiona YouTube yetu na utafurahi na utaona mambo mengi kabisa ya kidini inshallah. Biidhnillah. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.